Hii ni Jambo TV. Katika kuhakikisha Arusha inazidi kumea na kuwa ya kijani, siku ya leo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa katika zoezi la kupandisha bendera za chama hicho kwenye mashina mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Arusha. Mwenezi aliweza kumkaribisha Daktari Samia Suluhu siku ya kesho katika maadhimisho ya Mei Mosi katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid.
Bendera katika mashina yetu yote yaliyoko ndani ya jiji letu la Arusha. Lengo ni kuhakikisha Arusha ya kijani inazidi kuendelea ndani ya jiji letu la Arusha. Lakini pia ni sehemu mojawapo mimi kama mwenezi wa CCM wa wilaya kuhakikisha kwamba tunaimarisha chama. Kwa hiyo hapa ni sehemu mojawapo ya kuimarisha chama, lakini ni kuendelea kwa Arusha ya kijani ndani ya jiji letu la Arusha. Na niwaeleze tu kwamba tayari tumeshaweka kwenye mashina 70 na bado naendelea. Nitahakikisha zoezi hili linafanyika. Shina lolote ambalo halina bendera na shina lolote ambalo bendera imechakaa, tunaenda kuweka bendera mpya kuhakikisha Arusha ya kijani inazidi kung'ara na kuendelea ndani ya jiji letu la Arusha mjini.
Zoezi hili mmelianza lini na linategemea kuisha kwa muda gani?
Zoezi hili tumelianza leo na tunategemea, siwezi kusema kwamba tutamaliza lini kwa sababu mashina ndani ya jiji letu la Arusha ni mengi, lakini na uhakika ndani ya hizi siku mbili mpaka ya tatu, kesho tutapumzika kwa sababu tunakwenda kushirikiana na ndugu zetu wananchi wa Arusha katika sherehe za Mei Mosi. Na niwaombe ndugu zetu wananchi wa Arusha, tuna kila sababu ya kujitokeza kwa wingi siku ya kesho kuungana na wafanyakazi wenzetu, watumishi wenzetu katika sikukuu yao ya Mei Mosi. Kwa sababu kama mnavyokumbuka mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kama ilivyo mila na desturi yetu. Mama anapokuja, Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu anapokuja ndani ya jiji letu la Arusha, hatujawahi kumwangusha kwa maana ya kuto kujitokeza. Naomba tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunashiriki wote kwa pamoja, wana CCM pamoja na wananchi wenzangu wa jiji la Arusha.
Sasa hapa ndio point.